Hii leo ni Novemba 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Humili wa Bisignano. Mtu huyu mtakatifu alizaliwa Bisignano, Italia, mwaka 1682. Alipobatizwa alipewa jina la Luka. Baada ya utoto wake, Luka aliajiriwa kulima mashamba ya watu tajiri. Lakini alipofika umri wa miaka 18, aliamua kuingia utawa. Japo ni rahisi kuamua hivyo, utekelezaji wa uamuzi wategemea watu wengine, na wakuu wa utawa wa Mtakatifu Francisco hawakutaka kumpokea. Luka aliomba tena akubaliwe na aliendelea kuomba hivyo mara kwa mara. Na hatimaye, yaani baada ya miaka 9, alikubaliwa kuwa bruda. Alipopokea sare ya shirika mwanzoni mwa muda wa malezi ya kiroho unaoitwa unovisi, alipewa jina jipya, nalo ni Bruda Humili. Jina hilo lilimfaa sana kwa vile alivyokuwa mnyenyekevu katika hali ngumu ambazo bila shaka zingaliwafanya watu wengine wengi wajione na kukaidi. Alizidi kujulikana sana kutokana na miujiza aliyoweza kuifanya, na pia kwa ajili ya hekima ya mashauri na mawaidha yake, kiasi kwamba hata wenye elimu walitaka kumwendea na kuomba ushauri. Papa mwenyewe alimuita aende kwake. Basi akaenda Roma. Alipokuwa akikaa huko, Papa alifariki dunia. Askofu aliyemfuata kama papa alisisitiza Bruda Humili abaki hapo hapo. Lakini kwa bahati mbaya hali ya hewa haikupatana naye na ilimfanya augue sana. Kutokana na kuugua huko, iliamliwa kwamba Bruda arudi Bisignano. Huko hali yake ikawa afadhali, akaendelea na mazoea yake mengi ya kujikatalia na kuishi kitakatifu sana. Mwishowe alifariki dunia mwaka 1637 akiwa na umri wa miaka 55. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 29, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Humili wa Bisignano. Mwenye heri Humili wa Bisignano, utuombe.